Ukiachilia mbali wanawake wafanya biashara wadogo wadogo 600 ambao Diamond Platnumz aliwapatia shilingi 100,000 moja, Diamond ameonyesha upendo pia kwa vijana wa bodaboda wa Tarime, amewapa kiasi cha shilingi 50,000 50,000. Wako wengi kweli kweli, hajataja idadi yao, lakini ni hao ambao wamepanga msururu hapa. Diamond Platnumz anawapatia fedha na hii ni kukuza shughuli zao za kujiongezea kipato. Kwa namna ambavyo macho yangu anaona ni shilingi 50,000 50,000 kama anahesabu hivi Diamond Platnumz, na hawa ni vijana wa bodaboda. Mimi kwangu naendelea kuona ni jambo zuri kweli kweli ambalo analifanya Diamond, lakini pia linakuwa ni mfano wa kuigwa. Cha kwanza, unapojitolea kwa jamii unakuwa unatengeneza imani kubwa sana kwa watu hao. Unakuwa unatengeneza imani kubwa sana kwa watu hao, wakiamini kuwa nao wanaweza kufanya kitu kama hicho, ama wakapambana kwenye kile walichonacho kama ni kipaji, baadaye na wao wakaja kuwashika mkono watu wengine. Lakini pia kuna mama ambaye Diamond amemuona hapa, yeye akamhesabia nyingi tofauti na vijana wale 100,000. Yani kina mama wakawapatia fedha nyingi tofauti na vijana wao kama ambao walikuwa wakiwapatia shilingi 50,000 50,000. Ni kitu cha kupendeza kweli kweli. Lakini unapojitolea kwa jamii unaendelea kuwa na mashabiki wale ambao tunasema ni die hard fan ambao watakuwa nakupenda, lakini pia unakuwa umeacha alama kwenye mioyo ya watu. Mtu akitoka hapa akienda kununua kitu chochote, anajua hii ni fedha ya Diamond. Akifanya hivi anajua hii ni fedha ya Diamond. Kwa hiyo yani chochote, hata mtu akienda kuanzisha biashara anajua biashara imeanzia kwenye fedha ya Diamond. So ni kitu kizuri kweli kweli. Watu wanasubiri atafanya nini kwenye shamba la bibi pale Tarime siku ya Jumapili kwenye Retro Tour ambayo imetoka kwenye mikoa tofauti tofauti na sasa ipo Tarime. Maoni yako ni yapi? Yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.